Goodluck Gozbert ameweza kuwaondolea uvivu tena wale ambao wamekuwa wakizungumzia ishu yake pamoja na nabii mkuu. Nikukumbushe ni kwamba aliweza kupata zawadi ya gari Mercedes Benz ya shilingi milioni 40, na kwa bahati mbaya wengi wamesikitika na kusema kwamba alitakiwa airudishe na wala sio kuichoma gari moto. Kilichotokea ni kwamba Goodluck Gozbert baada ya kuchukua ile gari iliweza kuleta mambo ambayo kwa kweli ilikuwa ni nje ya maono yake. Maana yake ni kwamba kazi alizokuwa anazifanya zilikuwa ziende, kwa yeye akachukulia kile kitu kama mambo ya giza. Pengine aliyempatia ile gari alikuwa anamroga au anachukua nyota yake. Sasa baada ya yote kutokea, Goodluck leo ameweza kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaweza kutoa neno moja kupitia Luka 10 mstari wa 20, na nikusomee ujumbe kutoka kwenye Biblia. Akaandika, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwamba msifurahie vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana yake ni kwamba duniani kuna mapepo na mizimu, majini, viumbe tofauti tofauti, kuna uchawi. Sasa kuna namna moja ama nyingine ni kwamba unaweza ukawa ni mchungaji ama ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa namna moja ama nyingine unatumia pengine kipawa chako au vile kuweza kuondoa mapepo, lakini usifurahie vile ambavyo unaondoa mapepo pengine labda kwa mgonjwa au vitu kama hivyo, bali furahini vile ambavyo jina lako limeandikwa huko mbinguni, ambapo inaelezwa kwamba mbinguni ndo kila kitu ambacho kimeandikwa, kila kitu kilichokuwa kimefanyika duniani basi tamati yake ni mbinguni. Sasa kwa maana moja ama nyingine ameweza kurusha dongo kwa wale wachungaji ambao wamekuwa wakitoa mapepo, lakini kwa namna moja ama nyingine sivyo inavyotakiwa, bali mnatakiwa mfurahie kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni, au sio? Kwa hiyo hili ni fumbo ambalo Goodluck Gozbert ameweza kumpatia Jodevi, ambapo tunaona yeah, of course anatoa mapepo na kwa moja ama nyingine anawaombea watu, lakini ni kwamba kwa moja ama nyingine hii ameweza kurusha dongo kwa wale ambao sasa unajua katika ulimwengu wa roho ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakidanganya watu kwamba wanatoa mapepo, lakini ukija kufuatilia kwa makini unagundua kabisa kwamba sio mapepo tu yanatolewa, bali ni kwamba kuna vitu vingine vinaendelea nje ya pale. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao Goodluck Gozbert ameweza kumwandikia nabii mkuu, na inaonekana kabisa kabisa kwamba sasa hivi ana enjoy life na mambo yake yanaenda vizuri na wala hakuna ambacho kinamfanya ashindwe kuendelea na maisha yake binafsi. Kama unavyojua, na sasa hivi ametoa ngoma mpya na kwa jina la Waonyeshe, akizungumzia furaha yake baada ya misukosuko kutokea, ni kwamba sasa hivi anataka Mungu awaonyeshe wabaya wake ambao wamekuwa wakimtabiria mabaya kila siku, wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yeye ametoa wimbo mpya kwa jina la Waonyeshe ili watu kufahamu utukufu wa Mungu. Dondosha maoni yako, una lipi la kuzungumza kupitia ujumbe huu wa Goodluck Gozbert kupitia akaunti yake ya Instagram. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.